Na binti mrembo, nakumbuka kwenye kipindi chetu cha Daraja la Ukombozi tunaendeleza kitabu kinaitwa The Business Conquest, na tumekuwa tukizungumzia masuala ya the power of a broke, yaani watu wanaanza pale ambapo wanasema mfukoni hamna kitu, lakini wana ideas. Sasa kuna msichana yuko pale nyumbani amemaliza chuo ama amemaliza shule ya upili, anasema bwana, hamna kazi Kenya. Utamwambiaje binti kama yule anayepitia changamoto kama ile?
Mi naweza mwambia kazi ipo, ni kujituma tu.
Naam. Mhm.
Unaamka unaanzia pahali. Kila mtu hata mwenye sahii ako na magari yake alianzia pahali.
Mhm.
Na usikae nyumbani, toka tu, tafuta kitu ya kufanya and then utasaidika. Unaanza tu hapo chini na hiyo 20 bob yako, hivyo kidogo kidogo utajipata pahali.
Naam. Aha.
Mhm.
Yeah.
Nilitaka kabla sijampa mwenzangu nafasi ya kuuliza swali, sauti yako itapata kuchezwa kwa redio na mwanzo, maana hii ni redio ya kijamii. Tumeshukuru umetupa fursa kuwa mtakuwa mkishirikiana na sisi. Kwa hiyo nilitaka labda neno la mwisho tukienda kwenye redio tukichezee kibao kipi?
Ngoma yoyote tu, mi ndashukuru tu.
Yoyote tu.
Ndashukuru.
Haya, asante kwa muda wako. Kibayasi, una neno kwa binti?
Naam. Asante sana Bwana Ustadhi kwa kunipa hii fursa. Tumechukua fursa tuje tuzungumze na wasikilizaji wetu na wakazi wa Ongata Rongai ama ukipenda hapa Masai Lodge. Naam, Rosemary. Sasa kuhusiana na uchumi venye unaendelea katika nchi yetu ya Kenya, wewe fikra zako ama mtazamo wako ni upi kuhusiana na uchumi, venye uchumi unazidi kudorora, maisha yanazidi kupanda? Sijui wewe mtazamo wako ni upi?
Okay, mi kitu naweza sema watu huku nje wanang'ang'ana sana, lakini bado maisha inaendelea kupanda.
Naam. Aha.
So labda tuongee na wenye wako huko juu.
Naam.
Yeah, at least watu waangalie sisi, kwa sababu unapata maisha si kama kitambo.
Mhm. Ehe.
Watu wanang'ang'ana sana, unaamka asubuhi unang'ang'ana na upati ile pesa ulikuwa unapata kitambo, so life imechange tu.
Naam. Ehe.
Yeah, so wenye wako huko juu, wenye tumeweka huko leaders, watu waangalie sisi.
Imechange. Naam. Aha. Ushauri mzuri sana kutoka kwake Rosemary Simon. Anasema ya kwamba kila mtu ajukumike katika maisha, ya kwamba bidii bidii siku zote ndiyo chanzo na ndiyo mwelekeo wa maisha. Sasa ungependa kuambiaje Radio Mount Zion, Rosemary, kwa kuchukua hii fursa kuja kuzungumza nanyi?
Mi naweza tu waambia waendelee ku encourage youths.
Naam.
Ya wasikae nyumbani, watoke watafute.
Mhm. Aha.
Hata hao wazazi wetu tunaona wako na pesa, walianzia pahali.
Aha.
So usikae nyumbani kwa sababu labda wazazi wako wako na hela.
Naam.
Toka tu tafuta yako, hiyo ni ya mzazi wako.
Aha.
Yeah.
Nimeshukuru sana na ndo Rosemary ametuchorea taswira ya Ongata Rongai, taswira ya Masai Lodge. Mikimbio mikimbio ya asubuhi, watu wako kwenye mikimbio mikimbio, eh? Watu wako kwenye biashara yao. Hata nikilitazama hili duka ni biashara, ni biashara na ni juhudi na ni shughuli. Naam, ndo hivyo taswira ya Masai Lodge. Mimi hapa Kibayasi sina la kuongeza, sina la kuondoa. Kwa heri msikilizaji, asalamu alaikum.